Hiyo. Nyumba iliyokuwa ikimilikiwa na Michael Joseph Nzumbi, huyu ni mkazi wa mtaa wa Mgusu, kata ya Mgusu, huko wilayani Geita, imechomwa moto na mwanamke anayedaiwa kuwa ni mke wa mmiliki wa nyumba hiyo, huku chanzo cha tukio hilo kikitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Hii ni ripoti ya mwenzangu Edgar Wenduru kutoka Geita ikieleza zaidi.
Akizungumza na EATV, mmiliki wa nyumba hiyo ambaye ndiye mume wa mke anayedaiwa kufanya tukio hilo, amesema wakati tukio hilo linatokea alikuwa kanisani. Alipopewa taarifa aliwahi kufika eneo la tukio na kukuta kweli nyumba yake inaungua.
Nilichokifanya, nikachukuliwa na mwenyekiti, nikatolewa maeneo hayo kuondoa taharuki ya watu. Ikabidi niingie kituoni kwenda kufungua jarada, na baada ya hapo mimi nikapisha haya maeneo, wananchi wakashusha hasira zao. Bahati nzuri sasa nikawa na mimi sasa nimepelekwa maeneo maalum ambayo ya kuanza kwenda kutulia.
Majirani pamoja na mashuhuda wa tukio hilo wamesema familia hiyo imekuwa na mgogoro wa muda mrefu, huku wakiiomba serikali kuchukua hatua kwa mtuhumiwa aliyehusika kutekeleza tukio hilo.
Tuseme mtaa mzima ulitaharuki, wengi tulikuwa tukizima moto kwa maji, yani tulikuwa tukipishana kwa ajili ya kumsaidia huyu baba, maana hakuwa na la kufanya. Kwa hiyo nzengo kama nzengo tuliingilia kati kuzima moto, lakini vitu vingi vimeteketea.
Sasa baada ya kuja sasa hapa tukakuta kweli hapa pamefungwa, nyumba inaungua moto, tukabomoa ili kwenda kufanya usaidizi. Tumefika pale tumefanya usaidizi kwa nguvu zetu na sisi tukafanikiwa kuzima moto.
Kuchungulia kwa kweli, nikaona nyumba inawaka, moshi umetanda, ikabidi nirudi kuchukua ndoo za maji. Vyombo vyangu vyote nilivitoa kwa ajili ya msaada wa kukinga maji kuja kuzima moto.
Wananchi ndio wanazidi kufanyaje kuzima zima hapa moto. Sasa ina maana tu hatukujua sasa kiliendelea pale ni nini, maana walipomaliza kuzima moto mlengo mwenyewe hayupo. Sasa mpaka sasa hivi hatujajua serikali imeshashika hatua gani ya kumkamata yule mhalifu.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mgusu Emmanuel Mapalala ameliomba jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita kuwa wanafika mapema kwenye matukio kama hayo yanapotokea.
Lakini kwa kuwa nyumba ilikuwa na skibodi, mara ya kwanza tukasikia kama umetulia. Baadaye tena juu tukaona kama moshi, tukarudia tukatafuta ngazi tukapanda juu tukaanza kuzima.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita Sakapo Safia Jongo amesema taarifa za tukio hilo zimefika ofisini kwake na mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi, huku chanzo cha tukio hilo kikitajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi.
Kutokana na uhalisia ulivyo, kwa sababu ukiangalia hii chanzo chake ni wivu wa mapenzi, hayavumiliki na hatua zinachukuliwa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Edgar Wenduru wa EATV.
Naam, tunarejea tena kwa Edgar Wenduru kuzungumza naye kwa kina kuhusu taarifa hii. Habari za